Je, imani yako imefifia? Ijue kanuni ya kurejesha nguvu ya kiroho. Je, imani yako imefifia ndani? Kama imani yako imefifia, leo tutajifunza inawezeje kurudi imani iliyofifia moyoni mwako. Lakini la pili, je, upendo wako umepoa? Katika safari ya wokovu wengi imani zimefifia. Yesu akasema, je, nikija duniani nitaikuta imani? Kwa kadri siku zinazozidi kuwa zinaenda, ndivyo maasi yanazidi kuwa mengi. Amen. Ndivyo makwazo ya sisi kwa sisi yanaongezeka, yanakusababisha ulikuwa unampenda Mungu, unakuta taratibu umeanza imani ya kumpenda Mungu. Sasa je, upendo wako umepoa? Amen. Angalia mwenzio, upendo wako umepoa? Angalia upendo ule wa kumpenda Mungu ambao ufalme wa giza unasema na hakikisha nalidhoofisha kanisa watu kumpenda, kwa sababu ameona unazidi kuongezeka, kwa ufalme unaachilia, unashangaa, unaanza kuona mbali. Kama Mbagala anasema kule mbali bana, mimi siendi. Usifikiri ni vitu vinaanza moyoni. Amen. Ah, jana mimi leo siendi, leo kwa mama leo siendi. Usifikiri ni wewe, ni ufalme unakudhoofisha, kwa sababu saa ya kurudi mwana wa Adamu ipo karibu. Ni saa yoyote anarudi. Sasa upendo wa wengi unaanza kupoa kutokana na makwazo ambayo yameachiliwa makanisani. Makwazo unayokutana nayo yanasababisha upendo wako kufanya nini? Sasa je, upendo wako umepoa? Wiki hii ni la kwako kurejesha upendo wako tena kwa jina la Yesu. Amen. Lakini la tatu, je, amani yako imepungua? Amani ndani yako imepungua? Amani imepungua? Basi ni wiki la kurejesha ile amani ambayo ndani yako ilikuwa haipo. Lakini je, jambo la nne, haki yako imepoa? Lakini anasema haujui cha kufanya na ndani bado una haja sana kuwa na mambo hayo. Unatamani imani, upendo wa Mungu uongezeke, roho ya maombi iwepo, lakini vimekuwa taratibu vinaisha kutokana na mambo ya maisha. Shetani ameweka maisha kuwa magumu kipindi hiki, na amefungulia kwa watu wa ibilisi waweze kufanikiwa. Kwa watakatifu mambo ni magumu. Yote ni kuhakikisha anadhoofisha roho yako, anadhoofisha imani yako kwa Mungu, anadhoofisha upendo wako kwa Mungu. Kwa kadri unavyoona hali imekuwa ngumu, ndivyo inatakiwa uongeze imani yako ya kumpenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuangalie ifuatayo ni kanuni moja nyepesi ya kuleta joto la Roho Mtakatifu ndani yako. Ifuatayo ni moja ya kanuni nyepesi ya kurejesha Roho Mtakatifu ndani yako. Kumbuka, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ataonyesha matunda yafuatayo. Yaani, na nafikiri nilizungumza kwa mama au kanisani, nikasema yako mambo ya kuomba sana, na leo tutaanza nayo mambo haya kuyaomba ili kudhihirisha ndani yako uko hai. Mambo haya 9 ni ya muhimu kwa Mkristo. Wagalatia 5:22 na 23. Haya matunda ndiyo yanaonyesha kiwango chako cha kiroho kiko vizuri au kimepungua. Moja ya haya likianza Inapodhoofika na kupungua, manake ndivyo nguvu ya Mtakatifu ndani yako inapungua. Haya matunda kwa Mkristo ni ya muhimu sana. Nataka tuyasome alafu yaangalie ndani yako. Je, haya matunda ya Roho Mtakatifu yanafanya kazi ndani yako? Na kama hayapo, ninakuomba kwenye maisha yako kila siku, nilikuwa nisio Mungu, naomba haya matunda yadhihirike ndani yako, matunda ya Roho Mtakatifu. Wagalatia 5:22 na 23. Wagalatia 5:22 na 23. Anasema, lakini tunda la Roho ni nini? Sema upendo. Sema upendo. Sema upendo. Ninakuomba ukiwa nyumbani, ukiwa hapa, fungua hii Wagalatia nyumbani kwako. Matunda haya ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana kwa Mkristo. Tunda la Roho ni upendo. Je, upendo ni yako umepoa? Upendo anazungumzia ule upendo wa kumpenda Mungu ni moja ya tunda la Roho. Sasa anajaribu kuzungumza kwamba hebu ili tunda ndani yako limepoa. Ule upendo wa kwanza kuwapenda wapendwa wenzio, kwa sababu ya changamoto ambazo umekutana nazo umeanza kuweka ukuta, unaanza kuona watu bwana, yaani unayempenda anayekuumiza. Je, ule upendo umeanza kupoa? Maana tunda la Roho ni upendo. Na anazungumza kwenye Wakorinto, upendo uvumilia, upendo hautakabali, upendo. Sasa angalia, unapoanza kuona unahesabu mabaya, ujue ndani yako upendo umeanza kunini? Kwa sababu sifa za upendo ziko. Anasema upendo unavumilia yote. Ukiona ndani yako uvumilivu umeanza kuondoka kwa tatizo, unajua upendo umeanza kuumisha. Upendo hauhesabu mabaya, upendo hautakabali, upendo haujivuni, upendo hauoni uchungu, upendo huvumilia yote, upendo una vitu vingi. Sasa kama ndani yako vimeanza kutoka, ujue ili tunda la upendo limeanza kumomonyoka ndani yako. Ni ombi la muhimu kwa Mkristo. Wengi wanatamani vipawa na karama. Karama ni kusaidia huduma, lakini matunda ya Roho ni kusaidia kuingia mbinguni. Narudia tena, karama za Roho Mtakatifu au vipawa vinakusaidia wewe kutekeleza kazi Mungu aliyokupa, lakini havikufanyi uingie mbinguni. Kitakachokufanya uingie mbinguni ni matunda ya Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona mtu ni mwimbaji mkubwa, lakini mzinzi, lakini mlevi. Haimzuii kuimba, ana kipawa. Halo, utamwona mtu anahubiri, kuna mtu anafanya unabii, lakini ni muongo, lakini mchawi. Hicho ni kipawa. Yesu akasema, nasema naitoa pepo, anasema siwajui nyinyi, ondoka kwangu mtendao nini? Kumbe kinachokusaidia kuingia mbinguni ukiwa na hivi vipawa na karama, uwe na tunda la Roho. Amen. Amen. Unapoomba tunda la Roho ndio inakusaidia wewe kunyenyekea. Ukasema tunda la Roho ni upendo. Ehe. Baada ya upendo, furaha. Ndani yako unasikia furaha ya Roho Mtakatifu yenye utukufu, maana wakati wote, hata katika kipindi kigumu, ukiona furaha imeanza kuondoka, maana tunda la furaha halimo moyoni. Furaha ya Roho Mtakatifu inakufanya wakati wote ujisikie furaha.
Bubujiko, unasikia kulia tu, unasikia kumwabudu Mungu, unasikia kumsifu Mungu. Hiyo ni tunda la Roho, furaha. Sema amani. Sema amani. Wana amani tele waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kunini? Hawana la kunini? Ukiona ni mtu wa kukwazika mapema, tunda la amani halipo. Liombe kwa Mungu. Yaani ukiona ni mtu wa kukwazika, ni mtu wa kuumia mara kwa mara, ujue hili tunda la Roho la amani halipo au limepungua. Ndio maana anasema wana amani tele waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kunini? Kwa hiyo ni muhimu sana uvumilivu. Sema uvumilivu. Sema uvumilivu. Sema uvumilivu. Ni tunda la muhimu sana kwa Mkristo. Kukosa hili tunda, huwezi kukaa kwenye ndoa, huwezi kukaa, huwezi kuishi na watu, huwezi kumpenda Mungu. Uvumilivu ni tunda la kumwomba Mungu. Ukipiga magoti, kama unaweza kuyaandika, yaandike ili kila siku uombage tunda moja moja. Bwana Yesu, nipe tunda la uvumilivu ndani yangu katika nyakati hizi ngumu, nyakati ambazo dunia imeharibika, mambo yamekuwa ni magumu, kila sehemu vita, kila huku vita, yaani mambo ni mengi. Kukosa uvumilivu, unamwacha Mungu kesho. Bila ile tunda, wokovu ni mgumu sana. Ukiamka huku umekaliwa kikao na watu wamekusingizia, Mama Hassan kafanya hivi, mimi wapi wapi? Yaani watu wanainuka tu kusema vibaya, hauna kosa. Kukosa uvumilivu, utakuta ng'ombe umetokana. Amen. Ilikuwepo ndani unaangalia unacheka tu. Amen. Hata kama unaumia unasema Mungu nisaidie. Mungu asante. Ndani yako una tunda la uvumilivu. Haleluya. Kwa unakuta kwa nini mpaka leo upo kwenye wokovu? Kinachokufanya usimame pamoja na hali ngumu unayopitia ni kwa sababu ya tunda la nini? La uvumilivu. Ndio imekufanya mpaka leo pamoja na changamoto ulizonazo hujamwacha Mungu, hujaenda kwa waganga. Ni tunda la Roho la uvumilivu. Kwa nini watu wanamwacha Mungu? Amekosa uvumilivu. Sasa kwa kweli uvumilivu imenishinda. Nikaamua tu niolewe na yeyote. Uvumi? Mimi umenishinda kwa maisha haya magumu sana. Mbona tena mimi nikatafuta hela tu. Maisha yamekuwa magumu. Uvumilivu, tunda na uvumilivu imepungua ndani. Lakini mwenye tunda anasema vyovyote ilivyo nitavumilia mpaka mwisho. Nafanya nini? Kumbe utakayepambana kuvumilia kwenye mazingira magumu bado ukabaki kumngoja Bwana, wewe utaingia mbinguni. Maana yake ndani yako una tunda la Roho ambalo anakuachia la uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Sema utu wema. Sema utu wema. Sema utu wema. Ni tunda la Roho. Ndani yako limo. Una utu, una wema, unaweza kuwasaidia watu. Huyu jamaa ana utu bana. Huyu jamaa huyu, acha bana. Huyu ana utu bana. Amen. Kuna mambo anayafanya, huyu jamaa, huyu mama ana muungwana kweli. Amen. Mama ana utu huyu. Sio wewe, ni tunda la Roho limepakwa ndani yako pa. Na kufanya ufanye mambo kwa wengine kuyafanya ni magumu. Wewe unaweza kuyafanya. Hata yule mbaya wako unamsaidia. Amen. Kinachofanya ufanye hayo mambo ni tunda la Roho la utu wema limekaa ndani yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni matunda ya fadhili. Sema fadhili. Sema fadhili. Unaweza ukafadhili watu. Alafu uaminifu. Sema uaminifu. Sema uaminifu. Sema uaminifu.
Naenda dukani, umepeleka 2000 alafu anakurudishia 8900. Nasema hapana, sio ya kwangu hiyo. Duniani anasema duniani ni watu waaminifu kama hivi. Amen. Amen. Hapo vipi? Steve. Au unasema haleluya, Bwana ameniona kwa sababu nyumbani hakuna. Unamwona mwenzio amedondosha hela alafu nafika unaikanyaga. Unasema Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Hata kama nyumbani lala njaa, maadamu ni hela ya fulani sio ya kwako. Ikiwa umeiona hakuna mtu yeyote na umetembea mpaka umefika nyumbani kwako, hakuna, Mungu amekupa, si ndio? Lakini kama mwana mtu amedondosha sio ya kwako, mwambie mpendwa, hela yako hii hapa. Akutukane, asikutukane, akupe, asikupe, mpe hela yake. Uaminifu ambao leo umepungua kwa walokole, wanadhulumu watu. Sasa haya mambo yapo ndani ya kanisa la dunia la watakatifu wa Mungu. Uaminifu umekuwa ni mdogo. Unamwambia mtu, anakuambia mtu nipe hela, nakupa wiki ijayo, mara wiki, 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 mwezi, mwezi, mwezi. Ni uaminifu umepungua. Tunda la uaminifu ni la muhimu sana. Tukikosa tunda la uaminifu ni kwa tunda la Roho. Uaminifu ni kitu cha muhimu. Jana wakati nakuja nilikuwa nampa shilingi 30,000. Akaniambia hapana, nauli 30,000. Nikamwambia mimi sina. Wacha anza kuninanga wewe dada. Kaongea wewe. Nikamwambia nilikuwa naongea tu nione moyo wako. Hela yako hii. Chukua 40 basi. Alafu inayobaki nitakusaidia, si ndio? Akaanza hapana, unajua kuna watu mimi juzi hapo kuna mtu nani amekosa uaminifu, akaanza kumpa. Nikamwambia sasa shida yako nini? Je, ikitokea mtu hana, unaweza kumshusha kwa sababu hana 5,000? Na mimi nilikuwa tena sina siti, nimekaa pale mbele kwa dereva ambao wanapandia ngazi pale. Na nimekaa. Sijakaa kwenye gari. Atapeleka sasa, acha uuni. Hesabu gani? Wewe hesabu yako. Kwa hiyo dereva bosi wako anaangalia hapo umekaa hapa. Hapa sijakaa kwenye kiti. Utaniambia hii utapiga au ni ya kwako? Amen. Akasema juzi kuna mtu amepanda kwenye gari yangu. Akaniambia dada samahani nisaidie. Mimi nilipe. Watu wamekosa nini? Uaminifu. Lakini la mwisho anasema upole na kiasi. Upole na ukiwa na tunda la upole, anasema upole ugeuza nini? Ugeuza nini? Ukiona na hasira nyingi, omba tunda la upole. Ukiwa na hilo tunda, nageuza hasira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa mambo haya yalikuwa ndani yako lakini sasa huyaoni tena, au ikiwa hauna kabisa, basi tumia kanuni ifuatayo kuyarejesha na kuyajenga ndani yako. Kanuni ya kwanza, kaa karibu na watu wanaomuita Bwana. Kanuni ya kwanza ya kurejesha haya yalikuwa yapo na sasa yameondoka. Unafanyaje kuyarejesha? Jambo la kwanza, kanuni ya kwanza, kaa karibu na watu wanaomuita Bwana. Yaani maana yake watu waliookoka kweli. Maana yake kaa na watu waliookoka kweli, au kaa na mtu aliokoka kweli. Yaani kama matunda hayapo, jambo la kwanza lazima ukae na watu waliookoka wanaomwabudu Mungu kweli kweli, au kaa na mtu umesikia Maria, kama rafiki yako ni mbea, maneno mengi uongo uongo, yani inaondoa kiroho chako. Kama unataka kuwa kiroho, tafuta mtu, kuwa na rafiki na mtu wa rohoni. Amen. Yule ndiye ataanza kubusi mambo yako yaende. Ukikaa na mtu wa mwilini anakubusi uende wapi? Ukikaa na mtu wa rohoni anakusaidia kwenda wapi? Maana kila ukikaa naye anaongea kuhusu maombi, anaongea kuhusu neno, anaongea kuhusu mambo ya utakatifu, Mungu hataki hiki. Lakini wengi tunaishiwa nguvu kwa kukaa Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome Timotheo wa pili 2:22. Sikia. Timotheo wa pili 2:22. Tusome Timotheo wa pili 2:22.
Neno la Mungu linasema,
Sio.
lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na amani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Sikia, eh? Haki. Ndiyo. Ndiyo. Unasikia? Pamoja na nani?
Kwa moyo safi.
Na wale wamwitao kwa moyo.
Bwana safi.
Kumbe kama unataka haya mambo yaanze kurudi, hapo siri ni wewe kukaa na watu wamwitao Bwana kwa moyo safi. Unapojikusanyisha, kwa mfano tumetangaza maombi mahali ambapo watu wanamuita Bwana kwa moyo safi, watu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukikaa hapo, yale matunda ghafla yanaanza kutimia ndani yako, yalikuwa yamekufa yanaanza kuja, maana umekusanyika na watu wanaomuita Bwana kwa moyo safi. Tumeona anasema unazikimbia tamaa, lakini ukae utafute haki, amani, upendo na furaha pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Kumbe ili uweze kutoka kwenye hayo, lazima ukimbie, ukusanyike mahali ambapo inahubiriwa injili ya ukweli, mahali ambapo hapo ndipo panakusaidia wewe haya matunda yaanze kuchipuka ndani yako, pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Kumbe haki inapatikana kwa watu wanaomuita Bwana kwa dhamiri safi. Kumbe tukikaa na watu waliomaanisha kumuita Bwana na kumtafuta, basi amani tutaipata na upendo na imani vitadumu ndani yetu. Haleluya! Kwa kumbe siri ya kurejesha haya ni wewe kukaa mahali wanapomwabudu Bwana kwa moyo safi, wanamwabudu Bwana kwa roho safi. Hapo ukikaa, amani, furaha, upendo, uaminifu, kiasi vitaanza kuchipuka ndani yako. Roho Mtakatifu ataanza kuchipusha ndani, maana kila ukikutana nao wanaabudu kweli, wanazungumza kweli, wanafundisha kweli, inaondoa mambo mabaya na ndani yako lile tunda linaanza kuchipuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Mithali 27:17 uone. Mithali 27:17.
Mithali 27:17, neno la Mungu linasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Unasikia chuma unoa nini? Chuma unoa nini? Yeremia 27:17. Yeremia 20, sorry. Mithali 27:17. Hivyo hivyo na tunapokaa na watu wenye kumaanisha kumtafuta Mungu, basi ule moto ulio ndani yao unahamia na kwetu. Halo. Unapokaa na mtu anayemcha Mungu, unapokaa na mtu ambaye ndani yake anampenda Mungu, ule moto wake unahamia nini? Maana kila mkikaa na Steve, tukikaa naye mwanangu, tunaongea habari za Yesu. Haleluya. Habari za kumtumikia Mungu, habari za kutembea na Mungu. Kama vyovyote ndani yake ananipa maneno yake na mimi nampa. Ndani yako moto unaanza kuja. Chuma ondoa, chuma ondoa. Sasa ukienda kanisa ambalo ni baridi, hata kama ulikuwa una kamoto kadogo, unajikuta umekaa kwa sababu hamna kuta kuchochea, unarudi kama wale. Ndio maana ukija hapa, hata kama utakuta umeanza kufanya nini na kufunga, kwa sababu waliopo wanafanya hivyo.
Amen. Ukifika sehemu mwenyewe unavaa nguo ndefu mpaka chini, alafu kanisa zima tuaumu. Unaanza mwezi wa kwanza, wa pili, ndio unaanza unapanda kidogo. Kesho tunapanda, kesho. Kwa sababu uliowakuta pale wako vile. Halo. Kwa ukikaa kanisa ambao wanahubiri kweli, wanafundisha kweli, wana maadili ya kweli, utajikuta na wewe ghafla umeingia kwenye ule mfumo. Amen. Anasema chuma unoa. Kumbe wewe kama ni chuma alafu na rafiki yako ni chuna, mnaanza kunoana. Haleluya. Kwa ukikaa na mtu wa maombi utaomba. Ndio maana akasema tumetangaza maombi, haijalishi wiki hii, hata kama hujui kuomba, ukifika hapa utajikuta wakati watu wanaomba wanakemea, na unaanza kukemea, na unakemea, na unakemea. Baada ya mwezi mmoja na wewe umekamata moto, unaanza kuomba. Kwa nini? Chuma unoa chuma. Kwa ukikaa mahali ambako watakatifu hao wanamwabudu Mungu katika uzuri na utakatifu, utakuwa hivyo. Lakini ukitaka ufe kiroho, hata uwe mchungaji, nikikaa siombi, sisomi neno, utajikuta ule upako unaondoka taratibu. Maana moto ufa kwa kukosa nini? Kwa kukosa nini? Hata moto uweke linalipuka vipi, liache. Ukiwaka ishara ya kwanza, la pili unaanza, la tatu, la nne, mpaka unafika asubuhi ligogo lile limekuwa majivu. Unakaa na hapo poe mpaka nje wanakaa na wanakaa. Palikuwa na moto. Mwambie mwenzio, ugali wa moto nje ya tu. Ukiona nje ametu. Akitoa kwanza tu mtu hivi, anakuonyesha naona anakaa kabisa pwe. Anakuja na mwingine pwe, na mwingine pwe. Ugali ule ule wakati unauepua, uweke tu hapo, nenda. Hata kama nzi ni wakati wa nzi wengi. Unashangaa, wakisogea hivi, hawakaribiwi. Maanisha nini? Ni cha nini? Kwa ukitaka mapepo, tabia mbaya zikaribia maisha yako, ni wewe kuwa moto. Yaani ukiwa moto vitu vinaondoka vyenyewe. Yaani kuna tabia haziondoki, zinaondoka. Kuna maisha fulani unayaishi, ili ufanikiwe viondoke, ni wewe kuwa moto. Yaani ukiona unapita barabarani binti tena ilikuwa ujue umeanza kupoa. Ukiwa moto hata kukuangalia tu hivi macho, kukuangalia hivi unakwepesha macho. Kwa nini? Kwa sababu ni moto nje ya tui. Nje si mapepo. Nje si mapepo. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Mapepo ya uongo yanatua mahali palipopoa. Yaani kama mtu ni mbea akaukuta na wewe unapenda umbea, ukikaa tu hapo unamsikiliza, nje wa umbea atatua pa. Ukikaa dakika mbili anakuja mwingine pa. Lakini ukitaka wewe ni moto, akitoa tu pa kutana moto. Mwambie, twende kwa mchungaji, twende. Mchungaji anipendi, twende. Twende, shika mkono. Baba huyu hapa amesema eti wewe unipendi. Amekushika kwa unasema, hebu unasema. Sasa najua unajua, umeuwasha moto. Hamna muongo atakufuata nyumbani kwako. Umenielewa? Umenielewa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sifa ya wewe kuwa moto, nje akae mahali penye moto. Ukiwa ndani yako hasira zimeanza, umeanza kuzirazira, umeanza kukasirika, umeanza kutamani tamani, ujue ndani nenda kwenye mfungo, nenda kwenye mfungo, anzisha mifungo ya mara kwa mara. Mifungo ikizidi, nasema hakuna pepo anakaa kwenye moto. Kinachowaua Wakristo wengi ni kuwa vuguvugu. Moto ufa kwa kukosa kuni. Mkristo ambaye hapatikani wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi hadi kanisani, mwezi wa tatu, mwezi wa Ukitoka hapo unakuta umerudi tena kwa Yesu, umerudi vizuri tena unaendelea. Maana yake kuni zimechochewa ndani yako. Ndio nikasema ni wiki ya mafundisho na maombi, semina ya maombi. Kuna mafundisho mengi nitafundisha wiki hii ili tuweze kujua namna gani kutoka hapo. Maana yake chuma unoa chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanuni ni kukaa pamoja na wale wamuitao Bwana kwa moyo safi. Jambo lingine, kanisa lililo hai. Unataka ukue kiroho, kanisa lililo hai. Hii ni sehemu pekee ambayo utawapata watu wamuitao Bwana kwa moyo safi. Jiunge na kanisa la kiroho lililo karibu nawe au hata lililo mbali, ikiwa lililo karibu nawe halina utukufu. Jumuika na watu hao katika utii na unyenyekevu. Amen. Jiunge na watu wanaomuita Mungu kwa moyo safi. Si amesema hapa Timotheo? Amen. Hata kama kanisa hilo ambao kuna watu, mwanangu amenifurahisha, ametoka Mbagala, sema Mbagala. Kafika hapa saa 9, haleluya. Kafunga na biashara yake, amekuja kumtafuta. Nini? Si kwamba hayako sehemu nyingine. Kuna kitu amekiona kinamsaidia kutoka alipokuwa aende sehemu nyingine. Amen. Si kwamba pale ulikotoka wewe hauna makanisa yapo karibu na hapo, kwani umekuja hapa? Kuna kitu kimekupendeza ambacho unaona nikikaa hapa kuna vitu vinafanya nini? Nikuwe. Amen. Kwa anasema kanuni hiyo ni kanuni ya wewe kukua. Utaona imani yako inaongezeka, haki yako inarudi, amani yako inarudi, furaha na unashangaa mbona umekuwa mtu mwingine? Kwa sababu umekusanyika na watu wanaomcha Mungu kwa moyo safi. Hebu tuangalie Waebrania 10:25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya nini? Kukusanyika ni jambo zuri, linachochea nguvu ndani yako ya kuendelea mbele. Lakini sasa anasema utajueje kanisa hilo ni la kiroho? Nikupe mambo haya ya kusaidia. Au mtu huyo ni wa kiroho au kanisa hilo ni la kiroho. Jambo la kwanza, kigezo cha kwanza ni muonekano wa nje wa waabuduo wa mahali hapo. Ukiona muonekano wao na mazungumzo yao ya waabudu si ya kimungu, hakuna Mungu. Muonekano na mazungumzo yao. Sehemu moja tulienda mtoto wa askofu, pesa moja hukukaa vizuri, tukaenda kulikuwa na atangaza uchumi, ndio mara ya kwanza kuona wanaenda bichi, binti kavaa kapensi na kijana, watoto wamekuja, askofu wao, alafu yani ile watoto wanakumbatiana, mabusu mengi, kanisa la wasomi. Bwana Yesu anarudi. Yesu ana cha pili. Kwa sababu hiyo ya kwanza, hebu angalia mtu mmoja tusomee Wakorintho wa kwanza 15:13. Wana maneno ya kidunia, wakikaa na kuongea mambo ya mpira tu, mambo ya vitu vingine, hawana muda na mambo Ya mbinguni. Oho, kimbia. Mchungaji kanisani ukuta anasabikia Simba na Yanga. Leo tumewapiga, leo tumewapiga. Mchungaji anasema, mzee wa kanisa anasema, vijana wanaimba, ujue hapo. Kimbia.
Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 13 inasema, lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo
15:33.
33
33 samahani.
inasema, msidanganyike na mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu.
Mazungumzo mabaya huharibu nini?
Ninanena
Kama pana mazungumzo ya kidunia, ya vitu vya kidunia, kanisa limejaa kuzungumza mambo ya kidunia. Anasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Wanavaa kidunia kiasi kwamba hauoni utofauti wa mtu anayeenda disco na anayeshiriki mahali hapo. Basi chukua tahadhari, hapo si sehemu salama. Lakini vile vile mafundisho yanayofundishwa mahali pale kama hayalengi toba, ujio wa pili wa Bwana Yesu na utakatifu wa mwili, roho na nafsi, hapo ni sehemu, si sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuombe sasa. Amina. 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 Nimeongea haraka haraka. Nasema vile vile mafundisho yanayofundisha mahali pale kama hayalengi toba, ujio wa pili wa Bwana Yesu na utakatifu wa mwili na roho, pia mahali hapo si salama. Injili ya siku za mwisho ni toba na kurudi kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Toba na kurudi kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wajiandae, wafue mavazi yao. Yesu yuko malangoni kurudi. Amen. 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 Wakorintho wa pili 7:1. Andiko lake ni Wakorintho wa pili 7:1. Hebu tusome hilo. Hebu nisome.
Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Umesikia? Kwa kuwa tuna ahadi, tujitakase nafsi, roho na nini? Ni andiko. Utakatifu wa nafsi, kwa kuwa tuna ahadi tu watakatifu waenda mbinguni. Ukiona kanisa wanaongelea umuhimu wa utakatifu wa nafsi, roho na mwili, kaa hapo, abudu hapo, jifunze, matunda haya yatakuwa dhahiri kwako. Lakini kama utakatifu wa nafsi, roho na mwili haupo, na ile andiko walifute. Hebu rudia tena 7:1. Si kama au mimi nimesikia.
Wakorintho wa pili sura 7 mstari wa kwanza inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo
Sikia. Wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo,
na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho,
tuitakate nafsi zetu na uchafu wote wa mwili. Kumbe mwili unakuwa mchafu na roho.
huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana.
Tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Uweze kuwa unamcha Bwana ukasahau roho, nafsi na mwili. Kumbe nafsi yako ikitakaswa, mwili ukitakaswa, roho ikitakaswa, ndio unatimiza utakatifu katika kumcha nani? Kumcha Bwana. Tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Tunaanza maombi sasa. Vipingamizi vya maombi. Nataka tufanye ombi la kwanza ili kuondoa vipingamizi.
Ungama jambo lolote ambalo shetani anaweza kuzuia maombi yako. Vipingamizi vya maombi. Ungama jambo lolote ambalo shetani anaweza kuzuia maombi yako. Tunataka twende kwenye maombi sasa. Nitakuwa na kuongoza alafu naomba, na kuongoza naomba. Lakini ombi la kwanza ni muhimu sana. Ungama jambo lolote ambalo shetani anaweza kuzuia maombi yako. Tuangalie Zaburi 32:5. Zaburi 32:5 alafu na Isaya 29:15. Katibu tusomee Isaya alafu Mabelini tusomee hiyo Zaburi.
Zaburi 32 mstari wa 5 inasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotevu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana.
Unasikia? Nalifanya nini?
Nitayakiri maasi yangu kwa
Nitayakiri, nalikujulisha uovu wangu. Mungu anataka umwambie Yesu. Oh, ikiwa ndani yako shetani anaweza akasema, maana anazungumza hapo kwamba shetani anajua maandiko kuliko wewe. Shetani anajua ya kwamba maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Pia anajua maombi mwenye haki yanakubaliwa. Kwa nataka tuende mbele za Mungu kwa maombi na umwambie Yesu chochote ambacho unafikiri kinaweza shetani akatumia kama kizuizi cha maombi yako. Mwambie Yesu, nisamehe, nitakase Bwana, nioshe kwa damu yako. Ikiwa una hasira, ikiwa kuna mtu hajamsamehe, ikiwa chochote ambacho unajua yamkini shetani anaweza akatumia kuzuia maombi yako wiki hii, mwambie Yesu nisamehe. Maana anajua kwa maombi mwenye dhambi ni chukizo mbele za nini? Asome Isaya.
Isaya 29:15 nasema ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao.
Sikia. Ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri nini?
Yao. Na matendo yao yamo gizani.
Na matendo yao yako wapi?
Gizani. Nao husema, nani atuonaye?
Nao husema, Nani atuonaye?
Nani atujuaye?
Nani atujuaye? Yaani kuna watu wanafikiri Mungu haoni. Unasema uongo, unafikiri Mungu haoni Mungu. Ole wao wanaojaribu kumficha Bwana mashauri yao. Kumbe siri ya maombi wiki hii ni wewe kushughulikia yale ambayo ni machukizo. Chochote unafikiri shetani anaweza akazuia. Usimuone Mungu wiki hii. Tubu leo. Tusimame. Tusimame. Nimefika kumwona rafiki yangu Catherine. Hebu tupe wimbo wa kuabudu hapo, alafu tuende kwenye maombi. Barikiwe kama. Amen. Nataka wakati anaabudu umwambie Yesu. Umwambie Yesu. Twende kwenye toba. Toba. Twende kwenye toba. Alafu baada ya toba tutaendelea na maombi yetu. Yesu.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
Karibu Yesu
karibu
moyoni mwangu,
karibu,
karibu Yesu. Fikiri, yeye ni mtakatifu.
karibu Yesu, karibu
Karibu Yesu
Baba, karibu
moyoni mwangu, karibu Yesu
Eli, karibu, karibu
moyoni mwangu,
Baba, karibu
karibu Yesu
Yesu, karibu
moyoni mwangu,
Baba, karibu,
karibu Yesu moyoni mwangu, Yawe karibu Yesu
Eli, karibu Baba, karibu Eli, karibu
moyoni mwangu, Baba karibu Yesu
Baba, karibu Yesu,
Mwangu.
Damu ya Yesu Usafi.
Karamashita. Leo ni siku ya kwanza maombi yetu.
Damu
Anasema nalimjulisha Bwana maovu yangu.
Husafisha kabisa. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu
Husafisha.
Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu.
Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu
Damu ya Yesu.
Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu. Damu ya
Damu ya Yesu Husafisha kabisa.
Damu ya Yesu.
Karamushika. Nena mbele za Mungu katika jina la Yesu. Anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Leo ni siku yetu ya kwanza maombi. Kila mmoja anguka mbele za Bwana, anguka matakatifu pa Bwana, nena mbele za Bwana, nena mbele za Bwana, ungama dhambi zako. Shetani ni baba uongo. Ungama jambo lolote ambalo shetani anaweza kuzuia maombi yako. Mwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu nisamehe, nakuja mbele zako, chochote unafahamu umetenda, umefanya kinyume, mwambie Yesu natubu, natubu kwa kuwaza vibaya, kuwaza mabaya moyoni mwako. Anasema Zaburi, kama ningewaza uovu moyoni mwangu, Bwana singelisikia. Umekuwa na mawazo machafu, umekuwa na mawazo machafu, umekuwa na mawazo mabaya. Mwambie Yesu nisamehe, mimi ni mwenye mawazo mabaya, mara nyingi nimewaza ubaya, mara nyingi nimewaza uchafu, mambo yasiyompendeza Bwana. Mwambie Yesu nisamehe, mimi ni mwenye hasira. Mwambie Yesu nisamehe, mimi ni mwenye tamaa. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie nimekata tamaa, nimekosa uvumilivu, nimeshindwa kuvumilia yale matunda ya Roho yameondoka ndani yako. Mwambie Yesu nimekosa upendo kwa sababu ya maisha magumu. Mwambie Yesu nisamehe, nisamehe Bwana, natumia uovu wangu wowote ambao umesimama mbele yangu, unazuia nisimuone Bwana, unazuia usimuone Mungu, maana Mungu ni mtakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Hauwezi kumuona Bwana, hauwezi kumsikia Bwana ikiwa wewe bado ni mchafu. Mwambie Yesu nisafishe, mwambie Yesu nitakase, nitakase kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako. Tunatubu leo, ni siku ya kwanza maombi yetu. Mungu ni mtakatifu. Daudi akasema, nalimjulisha Bwana maovu yangu, wala sikufisha upotovu wangu, naliakiri maasi yangu mbele za Bwana. Mjulishe Bwana uovu wako, maana anajua yote. Mjulishe Bwana uovu wako, mjulishe Bwana maovu yako, maana yeye anajua, anajua uovu wako, anajua. Isaya anasema ole wao wanaojaribu kumfisha Bwana mashauri yao, wanajaribu kumfisha Bwana mashauri yao, wanajaribu kumfisha Bwana mashauri yao. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Yamkini kuongea kwangu umekuwa na maneno machafu, umekuwa na maneno machafu. Mwambie Yesu nisamehe maneno machafu, umekuwa na mawazo machafu. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Umekosa upendo, umekosa amani, umekosa uvumilivu, umekosa utu wema. Mwambie Yesu nisamehe. Roho ya uchoyo inanisumbua, roho ya uongo inanisumbua, roho ya tamaa, tamaa ya mwili, tamaa ya macho inanisumbua. Mjulishe Bwana maovu yako, yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukusaidia, yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuondoa hiyo dhambi. Maana anasema, na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Ukimjulisha Bwana mapungufu yako, mweleze Yesu mapungufu, mwambie Yesu mimi na mapungufu, mwambie na mapungufu, mwambie napenda kuangalia mambo yasiyofaa, mwambie Yesu na mapungufu, mwambie Yesu na mapungufu. Oh, Yesu ni mwaminifu. Mwambie Yesu.
Yesu. Anasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya. Ukisema una dhambi unajidanganya mama. Ukisema una dhambi unajidanganya baba. Ukisema una dhambi unajidanganya. Unajidanganya baba. Unajidanganya mama. Ukisema una dhambi unajidanganya. Ukisema una dhambi unajidanganya. Unamfanya yeye kuwa mwongo. Lakini anasema ukitubu ni mwaminifu. Baba ni mwaminifu, tusamehe. Baba ni mwaminifu, tusamehe. Baba ni mwaminifu, tusamehe. Baba ni mwaminifu, tusamehe. Tusamehe Bwana. Sisi ni wenye dhambi, tusamehe. Turehemu Yesu kiasi cha wingi wa rehema zako. Yafute makosa yangu mbele zako. Uzifute hatia zangu mbele zako. Unisamehe kwa yale nimesikia yasiyofaa. Unisamehe kwa yale nimeona yasiyofaa. Unisamehe kwa yale nimewaza yasiyofaa. Unisamehe kwa yale nimetenda yasiyofaa. Unisamehe Bwana dhambi yoyote ambayo shetani amesimama nayo kunizuia, amesimama nayo kunihukumu. Ile mshtaki wenu Ibilisi kama simba anguruma. Yuko mshtaki Ibilisi wa ndugu, yuko mshtaki wa ndugu, kazi yake ni kuwashtaki watakatifu. Jinsi unavyovaa, jinsi unavyonena, jinsi unavyoongea, jinsi unavyoenenda, yuko mshtaki mbele za Mungu. Naomba toba Bwana, naomba toba kama kanisa, tusamehe. Naomba toba Yesu kama mchungaji na kuhani wa madhabahu, yote isiyokupa utukufu kwenye madhabahu, yote isiyokupendeza kwenye madhabahu, tunaomba toba. Uturehemu Bwana, uturehemu, uturehemu Yesu kama kanisa, uturehemu, uturehemu kama kanisa, uturehemu. Dhambi yoyote sio kupendeza, tusamehe Baba. Rehemu wazee wa kanisa, natubu kwa ajili yao, natubu kwa ajili ya mashemasi. Turehemu Bwana, turehemu. Natubu kwa ajili ya washirika mmoja mmoja, uturehemu Bwana, uturehemu. Lakini tumenung'unika. Mungu anachukia manung'uniko. Yamkini umelalamika. Mungu anachukia malalamiko. Yamkini umekuwa ni mtu wa kuhukumu wengine. Oh, Yesu tusamehe. Katika kuenenda kwetu kwa jamii inayotuzunguka, katika kuenenda kwetu mtaani, ya Bwana tusamehe. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana. Hatuna haraka, ni siku ya kwanza. Tengeneza na Mungu, tengeneza na aliyekuumba. Ni siku ya kwanza, ni siku ya kwanza, ni siku ya kwanza, siku ya kwanza. Jiunganisha na madhabahu ya Kristo, omba toba. Mwambie Roho Mtakatifu, dhambi yote ya siri nisiyoijua, yako yale umeyafanya hujui kwamba ni dhambi. Mwambie Yesu nisamehe, unisamehe. Mwambie Yesu nisamehe uongo. Siwezi kukaa na kitu cha mtu, siwezi kukaa na kitu cha mtu. Ajikuta naongea, ajikuta naropoka na kusema mambo yasiyonihusu. Mwambie Yesu nisamehe, takasa kinywa changu. Mimi ni mwenye midomo michafu, mimi ni mwenye midomo michafu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Tunamimina mioyo yetu kwako, tusamehe.
Tusamehe. Tusamehe Bwana, utusamehe. Tusamehe Yesu, tusamehe. Tusamehe Bwana, utusamehe. Tusamehe Bwana, utusamehe. Tusamehe Bwana, utusamehe. Utusamehe Bwana kama kanisa. Tunaomba toba kama kanisa, utusamehe. Rehemu kanisa lako. Tusafishe kwa damu yako. Yamkini tumejihesabia haki. Utusamehe Bwana. Tusamehe na dhambi za siri. Julishe Bwana na dhambi za siri, dhambi za utoto, dhambi za ujana, tubia. Dhambi za utu uzima, tubia. Oh, mjulishe Bwana. Oh, Daudi alimjulisha Bwana maovu yake, akasema mama yangu alichukua mimba tena, akasema mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Alimjulisha Bwana maovu yake, na Bwana akamrehemu, na Bwana akamsamehe. Ita damu ya Yesu kutakase. Anasema kwa kuwa tuna ahadi hizo, utakaso roho yako na uchafu wote wa mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema na uchafu wa mwili, nafsi na roho. Oh, mwili wa Bwana kusafisha na uchafu wa mwili. Kwa kuwa una haja ya ujio wa Kristo, kwa kuwa una haja kurudi kwa Bwana, una haja kurudi kwa Bwana. Ambaye Yesu, nitakasa uchafu wa mwili, chochote kwenye mwili wangu ambacho hakikupi utukufu. Oh, nisafishe, nisafishe, nisafishe uchafu wa nafsi, uchafu wa nafsi, uchafu wa roho yako. Ambe Yesu nisafishe, Ambe Yesu nisafishe, Ambe Yesu nitakase kwa damu yako, Ambe Yesu nitakase kwa damu yako, Ambe Yesu nifanye chombo kikufaacho kwa kila kazi iliyo njema. Ambe Yesu nifanye chombo kipya. Ambe Yesu nitakase. Anasema kwenye Timotheo wa pili, anasema katika nyumba kuna vyombo vya udongo na vya miti na vya mbao na vya miti, vingine vina heshima, vingine havina heshima, lakini mtu akijitakasa na hao. Baba Yesu nisafishe, nitakase, unifanye kwa chombo kikufaacho kwa kila kazi iliyo njema, nisafishe kwa damu yako. Naenda kwenye madhabahu ya Kristo, naenda kwenye madhabahu ya kiti cha enzi, iko damu ya Yesu inatiririka. Tubu kwa ajili ya familia yako, tubu kwa ajili ya nyumba yako, tubu kwa ajili ya mume wako, tubu kwa ajili ya watoto wako, tubu kwa ajili ya familia yako. Omba toba kwenye nyumba yako, omba toba kwenye familia yako. Oh, yamkini Akani yupo kwenye nyumba yako, Akani yupo kwenye familia yako, Akani yupo kwenye nyumba yako, Akani yupo kwenye familia yako, Akani yupo kwenye nyumba yako. Akani alipochukua vyombo vitakatifu aliwakosesha Israeli. Tubu kila Akani kwenye familia yako, tubu kila Akani kwenye nyumba yako. Tusamehe Bwana. Natubu kwa ajili ya familia ya kanisa, natubu kwa ajili ya vijana wanaotenda dhambi na siri, wamejaribu kumficha Bwana mashauri yao, wamejaribu kumficha Bwana mashauri yao, wamejaribu kumficha Bwana mashauri yao. Natubu kwa ajili ya vijana wa kanisa hili, natubu kwa ajili ya watoto wa kanisa hili Bwana, natubu kwa ajili ya watoto ya Bwana tusamehe, natubu kwa ajili ya vijana wa kanisa Bwana tusamehe, natubu kwa ajili ya wamama wa kanisa tusamehe, tubu kwa ajili ya wababa tusamehe, tutakase, tutakase. Maombi mwenye haki yanapata kibali kwa Mungu. Itafuta haki kwa Bwana, iite damu Tusafishe. Baba Yesu, takasa vazi langu, safisha vazi langu Bwana, ondoa madoadoa yote kwenye vazi langu kwa sababu ya uongo, kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kuwaza vibaya. Takasa Bwana, takasa Yesu, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa madhabahu, takasa madhabahu, takasa madhabahu, takasa madhabahu, safisha madhabahu hii, safisha madhabahu hii, takasa madhabahu hii, takasa Bwana, takase, tuoshe kwa damu yako, tusafishe, ukaondoe maovu katikati yetu, ukaondoe uovu katikati yetu. Umesema kwenye Isaya 44 mstari wa 22, nami nitaondoa uovu wao katikati yako. Ukaondoe uovu katikati yetu, e Bwana, ukaondoe uovu katikati yetu, e Bwana, unaozuia mema ya Mungu tusiyaone. Ondoa uovu katikati yetu, uovu katikati ya watoto ukauondoe Bwana, watoto wetu wa kiume na wa kike, uovu katikati ya vijana, vijana wa kiume, vijana wa kike, ondoa uovu katikati ya vijana, ondoa uovu katikati ya wamama. Yanayofanyika sirini Baba ni aibu. Ondoa uovu katikati ya wababa. Amesema katika Isaya 44:22, nami nitaondoa uovu katikati yenu, itaondoa uovu katikati yenu, itaondoa uovu katikati yenu, itaondoa uovu katikati yenu. Ondoa uovu Bwana, usije tuendelee kutubu. Omba Yesu, ondoa uovu kwenye nyumba yako. Isaya amesema 44:22, nami nitaondoa uovu katika nyumba yako. Omba Yesu, ondoa uovu kwenye familia yako. Ondoa uovu kwenye nyumba yangu Yesu. Oh, iachilie damu ipite, isafishe, isafishe nyumba yako, chumba chako, isafishe familia yako. Baba, akaondoa uovu kwenye nyumba, aondoe uovu kwenye familia, aondoe uovu, aondoe uovu, ondoa uovu, ondoa uovu kama ulivyosema katika Isaya. Iwe Bwana umesema katika Isaya, iwe Bwana umeahidi katika Isaya kuondoa uovu, ahidi kuondoa uovu katikati yetu. Umesema kwenye Isaya 44:22, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu. Nirudie, maana nimekukomboa. Umesema unayafuta, amefuta makosa yako kama wingu zito. Mwambie Yesu, futa makosa yangu kama wingu zito. Mwambie Yesu, futa makosa ya familia yangu, futa makosa ya kanisa, futa makosa ya nyumba yangu kama wingu zito, na maovu yako, na maovu yako, na maovu yako, na maovu yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu zito. Bwana afute dhambi, Bwana afute maovu yako, maovu ya watoto wako, maovu ya familia yako kama wingu zito. Oh, Bwana ukafute. Sasa na Isaya 44:22, ukafute maovu ya kanisa hili Bwana, ukaondoe maovu ya vijana kama wingu zito, ukaondoe maovu katikati ya wamama, maovu katikati ya vijana wa baba, maovu katikati ya watoto, katikati ya viongozi, wachungaji, wazee wa kanisa, katikati Zito. Kafute, kafute. Omba Bwana afute. Omba Bwana futa, futa dhambi zangu kama wingu zito, wala usiyakumbuke maovu yangu, maovu ya mume wangu, maovu ya mke wangu, maovu ya watoto wangu. Bwana afute, Bwana afute. Asema afurahii kifo cha mwenye dhambi, afurahii kufa kwa maovu. Bwana afute uovu wa mume wako, wa mke wako, wa watoto wako kama wingu zito. Iko damu inapita, iko damu inapita, iko damu inapita, iko damu inapita. Mwambie Bwana, wiki hii futa, mwezi huu futa Bwana maovu yangu tangu utoto wangu, tangu siku nilipotungwa mimba kwenye tumbo la mama yangu, ukafute uovu ule Bwana. Oh, dhambi za utoto. Mwambie Bwana, futa dhambi za utoto kama wingu zito, dhambi za ujana. Katika ujana wako nilipita maeneo mbalimbali. Bwana, futa dhambi za ujana kama wingu zito. Bwana, ukafute, ukafute Bwana, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako futa, futa maovu yetu, futa dhambi zetu, futa makosa yetu kama wingu zito. Futa Bwana, futa kwa kanisa, futa kwenye madhabahu, futa kwenye kanisa, futa kwa damu ya Yesu, futa e Bwana, futa e Bwana, futa e Bwana, futa e Bwana. Bwana, futa maovu ya mama huyu, futa maovu ya baba huyu, futa maovu ya binti huyu e Bwana, futa maovu yake kama wingu zito, futa dhambi zake kama wingu zito, futa maovu yake kama wingu zito, wala usiyakumbuke tena, wala usiyakumbuke tena maovu yake na dhambi zake. Damu yako ikafuta, damu yako ikafuta, damu yako ikafuta. Tutakase Bwana. Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako, jikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Omba Roho Mtakatifu awe pamoja nawe katika wiki hii, katika maombi ya vita na wajumbe wa shetani. Ambia Roho Mtakatifu, mfariji wangu, pigana vita hivi kwa ajili yangu, nifariji katika jina la Yesu. Ambaye siwezi kama wewe uombavyo. Ambaye Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako, nakabidhi wiki hili, nakabidhi maombi, najikabidhi mwezi huu mikononi mwako. Ambaye Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako, kabidhi kwa Roho Mtakatifu, kabidhi kwa Roho Mtakatifu, ikabidhi kwa Roho Mtakatifu, kabidhi kwa Roho Mtakatifu, kabidhi kwa Roho Mtakatifu, kabidhi familia yako, kabidhi ibada nzima, kabidhi usiku, kabidhi mchana. Roho Mtakatifu atembee, Roho Mtakatifu aonekane kwako. Jikabidhi kwa Roho Mtakatifu. Baba, Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako, ninaomba unipe neema ya kutembea na wewe. Roho Mtakatifu, nifunulie hata yaliyo sirini, nijulishe hata dhambi za siri. Roho Mtakatifu, nifunulie yote yanipasayo toba, yanipasayo toba, yanipasayo toba. Amesema nami kwa ndoto, sema nami kwa maono, kwa sauti. Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako. Mwambie siwezi bila wewe. Oh, katika wiki la maombi siwezi bila wewe, siwezi bila wewe. Anasema kusamehe dhambi zako na kukuponya magonjwa yako. Katika toba Bwana anaponya, katika toba Bwana anafungua, katika toba Bwana anabariki. Oh, toba, toba, kusamehe maovu yako na kuponya magonjwa yako.
Na kuponya udhaifu wako, na kutakase, na kufungue vifungo ulivyofungwa. Toba ina nguvu ya kuponya. Toba ina nguvu ya kufungua vilivyofungwa. Toba ina nguvu ya kuinua. Toba ina nguvu ya kufufua vilivyokufa. Toba ikafufue yaliyokufa ndani yako. Toba ikauishe. Toba ikauishe. Toba ikaweke tumaini jipya. Toba ikafufue maombi, ikafufue roho ya kumpenda Mungu ndani yako. Toba ikafufue. Naongelea habari ya matunda ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tunaomba matunda yako. Omba matunda ya Roho Mtakatifu ndani yako yarejee. Omba matunda ya Roho Mtakatifu ndani yako. Matunda ya Roho. Matunda ya Roho yachipuke ndani yako. Omba mvua ya baraka inyeshe ule mti uko ndani yako, mti wa wokovu. Omba mvua ya baraka inyeshe, hiyo mti uweze kuzaa matunda. Uzae tunda la upendo ndani yako, uzae tunda la furaha ndani yako, uzae tunda la amani ndani yako, uzae tunda la utu wema ndani yako, uzae tunda la fadhili ndani yako, uzae tunda la uaminifu ndani yako, uzae tunda la upole na kiasi, tunda la uvumilivu. Ruhusu mvua ya baraka inyeshe, ule mti uliochipuka ndani yako, ule wokovu unampokea ndani yako, yule Roho ndani yako, yale matunda ya Roho Mtakatifu yachipuke wiki. Wacha mvua ya baraka inyeshe. Roho Mtakatifu nyesha, nyesha kwenye moyo huu, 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 nyesha kwenye moyo huu. Roho Mtakatifu tulinde na kutuongoza, utufundishe njia ya kuomba, nitumie kama shoka lako katika vita ya adui. Uje katika nguvu na uweza wako, ukaonyeshe ukuu wako juu ya shetani na wajumbe wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Ee Bwana Yesu, Ee Roho Mtakatifu, naomba uwe pamoja nami katika vita dhidi ya shetani na wajumbe wake. Roho Mtakatifu, wewe ni mfariji wangu, pigana vita hivi kwa ajili yangu na unifariji katika jina la Yesu. Siwezi kuomba kama vile uombavyo wewe, na kusihi, sema sasa ukitumia kinywa changu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, unilinde na kuniongoza, unifundishe jinsi ya kuomba, nitumie kama shoka lako katika vita vya adui, nitumie kama shoka lako katika vita vya adui. Uje katika nguvu na uweza wako, ukaonyeshe ukuu wako dhidi ya shetani na wajumbe wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa siku ya kwanza, najikabidhi kwako kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya kwanza maombi. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya upendo wako. Baba, tunajiacha mikononi mwako kwa jina la Yesu. Asante kwa siku hii ya kwanza ambayo umeanza nasi, tunaikabidhi wiki hii mikononi mwako. Tunakualika Bwana ukaweko mahali hapa usiku na mchana, walioko mahali hapa usiku, walioko mahali hapa asubuhi, walioko mahali hapa mchana, yanakanyaga mahali hapa Bwana, wacha utukufu wako ifunike nyumba hii, ukafunika eneo hili kwa jina la Yesu.